Wewe simu unashare watu wawili. Unashare na mwenzio simu.
Kwa hiyo mtu akiniomba simu nimnyime?
Wewe mpuuzi ni sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe mimi hayanitie kile hata kimoja. Umesikia nikwambie kitu? Usiniletee habari zako siku hizi jengauza. Ushakuwa jengauza? Afu wewe tabia imeanza lini rafiki yangu wewe? Yaani mimi naangana pambana pambana hangaika huko nini maana unaanza kufanya mazingira wewe ule nini afu unajaza jaza choo tu ndani afu mshapicha mazingira yenyewe ndio kama hivyo unataka kuniletea habari za ajabu ajabu nini mbwa simu nini unachati chati na watu ajabu ajabu afu wewe vipi wewe?
Unasemaje wewe?
Taarifa zako zote ninazo. Hivi wewe chizi unanitafuta nini mimi wewe? Eh? Hivi hujui kama mdogo wangu ni mwanafunzi yule? Hivi kwa uchizi huo unadhani nani atakayekukubali wewe?
Umdhaniaye siye, kumbe ndiye. Na halafu mbona kila mtu yenye matunda ndio unaopigwa mawe?
Mimi najaza choo huko ndani. Yaani mimi nimekaa na wewe hapa unanifuja na kuvumilia. Hivi ungeniachia ungenikuta hivi? Wanaume wenzio wangenimiliki ipasavyo eti unajaza choo. Hebu nijaze choo nione. Ha? Wewe vipi wewe? Na kuvumilia kwangu kote na mibangi yako bado niambia najaza choo.
Usi usio unajua kama hivyo. Afu wewe ujasiri mtu wapi kuna beba kama mimi? Mimi nakufuja wewe. Mimi nakufuja wewe. Nitakuua unajua wewe. Yule kaka yako siku atakuja kukuta vipande vipande nitakutia katika beseni ndani unisikia nitakukata kata vipande nitakutia. Sasa hii simu naondoka nayo. Hii simu naondoka nayo. Huyu mama mwenzio huyu alikuwa humu ndani, huyu mama mwenzio namtafuta nitajua mimi jinsi gani na kudili nayo. Umesikia nikwambie kitu? Yaani huyu mama mwenzio nitajua jinsi gani kudili naye. Alafu wewe
Kumbe naye ni mtu wenye matunda.
Dada. Uchizi kaja kutamba mtaani.
Wewe tulia, mimi unamalizana naye.
Sio namalizana naye huku tunapoendea kudharau sasa. Alafu unajua kama ukicheka na chizi leo utakuwa chizi.
Mimi ni mzima kiakili, ila kimuonekano mimi ni bago, na itabidi mjifunze sana kutofautisha kati ya chizi na bago.
Kuhusu hela kula inakuwaje humu ndani?
Hela kula. Alafu wewe utakula unaona maandishi ya message yaliyoingia mabahasha yako au nani ndo nitakutumia utakula. Alafu usiku utajua jinsi gani usiongee na mimi kwa mimi.
Basi wewe.
Alafu wewe.
Na nenda kalala huko huko usirudi. Mimi nitakuwa maneno yangu hata nje mpozi wewe.
Najuta kutenda mama yeye aya
Watoka wapi sasa hivi?
Kaka, sitaki kabisa kupigishana kelele na wewe.
Kwa sababu umetoka toka asubuhi, sasa hivi ndio unarudi nyumbani. Na nyumbani hapajapikwa mpaka sasa hivi unapoongea hapa. Na hatujui tunakula nini mpaka sasa hivi. Alafu nakuuliza umetaka mdomo kako.
Jamani kaka, mimi sinaenda huko, ninaenda kupika. Yaani nimetoka huko nimevurugwa, nimechanganyikiwa na wewe hapo nataka kunichanganya.
Aha, nishakumbuka. Wewe anakuchanganya yule kolokoloni wako yule. Sio, unanielewa? Na nishakwambia kuhusu yule kolokoloni, achana naye. Pa kulala shida, kula kwake shida, unamng'ang'ania wa nini? Mbona hutaki kunielewa mdogo wangu?
Anachonipa kolokoloni wewe huwezi kunipa.
Sasha, dharau hizo.
Bago imenifika kwa tamaa ilonishika, yeah.
Sasa mwambie leo hautoki, umezuiliwa.
Wewe akili una wewe. Mimi nisitoke ndani humu.
Wewe mimi sina akili. Mimi chizi. Nduza, tuheshimiane Nduza.
Wewe huwezi kunipangia mimi naondoka kokote napotaka mimi bwana wewe vipi bwana?
Nduza. Sasa mume wangu siku kama una dai ya kigani jamani? Kwa mlo gani hasa mimi nilokula humu ndani nikugea yake ya ndoa?
Oh, hayana ina njaa, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu ambacho kifahamu. Mimi natoka hapa na nakwambia ukweli kabisa kwamba naenda kutafuta malaya. Yaani mwana malaya ambaye anaweza katoka na mimi na njaa yake. Wewe mwanamke gani usijitambue wewe? Wewe unashindwa kunijali mimi mumeo, eh? Yaani napata shida mdote nahangaika na kuforce kadri niwezavyo. Ila bado unazidi kukaza. Unahitaji nini sasa? Lazima nitoke nikatafute malaya. Eh.
Kwa hiyo hela za kwenda kuogea malaya unazo, si ndio eh? Kwa hiyo kuforce kwa ajili ya malaya unaweza, ila kuforce kwa ajili yangu mimi huwezi mundani, si ndio? Nduza rudi ndani.
Mimi sirudi.
Nduza rudi ndani.
Nimekwambiaje? Sirudi. Yaani ukiona narudi humu ndani, basi yani ushakubali kila kitu. Hivyo ndio nitarudi humu ndani. Ila kama hupo tayari kunipa haki yangu ya msingi kama mumeo. Mama yangu, sirudi. Naondoka zangu huko Kimboka. Eh, hivyo yani.
Basi aishi, rudi ndani.
Utapata?
Sasa nimekubali, rudi ndani basi.
Rudi, ingia ndani. Siku kama unabwatabwata nje hapo. Naibishana.
Mara hii ni mara ya mwisho, siku zimeisha.
Kama siku zimeisha, basi kifo changu kitakuwa kimeshakaribia. Niueni basi, maana ndo matamanio yenu. Maisha yamekuzalilika ni kama ngoma iliyoko ndani kwangu.
Unasema nini wewe? Unajisikia unachokiongea kweli? Mtafute yule dada uliyepigana naye kikumbo na umuue. Hapo ndipo utakapojiondoa katika hii laana.
Sijawahi kuua.
Basi utakufa wewe.
BAGO imenifika kwa tamaa ilonishika, yeah. Pesa inazalilisha.
Mori, mtaa Mzizima ni mtaa wenye watu wastaarabu sana, lakini nasikia kuna mambo ya ajabu ya ajabu. Alafu mama katoka, mwenyewe anajiandaa kwenda chuo, kwa hiyo kuwa makini.
Wewe ni chizi mwenzangu au ndo wale wale?
Hiyo ndo laana inayokusumbua. Na bila kutafuta mwafaka huwezi kujiondoa katika hiyo hali uliyokuwa nayo.
BAGO imenifika kwa tamaa ilonishika, yeah. Pesa inanizalilisha, najuta najuta kutenda mama.
Tamba.
Yaani siamini macho yangu.
Lakini maisha ni mazuri, maana nakuona umenenepa tofauti na kipindi upo kijijini.
Mie tena nanenepa? Wakati wewe ndio umenenepa mpaka nimekusahau, yaani umezidi kuwa mfupi.
Nanisimanga sasa kwa sababu kijijini sisi tunakula magimbi, tunakula makande, vitu ambavyo havieleweki, lakini mjini mnakula mayai, mnakula vitu vizuri, unashindaje kunenepa Tamba?
Maisha ya mjini magumu wewe. Manzali mwenyewe ushakuja utajionea. Na vipi, kuna mpya gani huko?
Lakini si mmepata taarifa yoyote ile mmepata?
Yaani sisi hatuna taarifa yoyote, tupo tupo tu hapa. Hivyo hapa niliongea na kaka atafute nauli twende tukamuone mama.
Changamoto iko wapi? Mimi natoka kijijini namiliki simu. Na kati mjini mimi nasikia mpaka simu za 10,000, 8,000, mpaka 5,000 simu zinapatikana mjini. Kwa sababu watu kibao wanarudi na simu kijijini, wanatuuzia sisi. Mnashinda vipi kushika simu mkatumia tu ndugu zenu wakawatafuta mkaongea nao?
Mimi sasa hivi sina simu. Kuna yule bwana anakaa naye ana wivu. Simu yangu kalibamiza. Kwa hiyo sasa hivi sipo hata hewani rafiki yangu.
Tamba. Lakini kwamba mama yenu amefariki juzi na tumemzika.
Mama yetu. Hebu acha masiara bwana. Unajua yule ni mama eh? Afu hapo tunavyoongea tuwe serious.
Tamba, lipokee kwa sababu sasa ushakuwa mtu mzima. Usichukulie kiutoto.
Basi mama na mume wetu sasa mfariki.
Usilie basi. Maana hapa watu kujaa.
Hapana, mimi mamangu hajafariki. Mamangu mimi hajafariki Kambaso. Hapana.
Tamba. Tamba, usifanye hivyo.
Nawezaje mimi?
Sasa hapo ulikuwa unaelekea wapi? Ni huko. Najua ndio inauma lakini sasa vumilia Tamba.
Mamangu hajafa.
Eh?
Mamangu hajafa mimi.
Nyamaza basi. Nyumbani tukuongee vizuri lakini ukilia barabarani hivi. Kwani basi nyumbani Tamba.
Hivi wewe Makodi, utaacha kunifuatilia lini mimi na Shaka?
Ah, wewe sitokubali. Kwanza usiongee mada nyingine yoyote, vipi kuhusu hela yangu?
Eti hela. Mjinga, ndio maana uliacha shule.
Bora mimi niliacha shule na tayari mtaani na wauni wangu. Naita ukauzo mtaani, wewe uliofeli shule na maisha. Umekaa mtaani una formula yoyote. Yaani unasubiri mimi nitoke huko ndio nije kupakula hapa sasa hivi. Mfanyi kazi yoyote, yani umekaa kaa tu hapa.
Nasemaje wewe?
Mimi ndo nishasema. Wewe dada, mbona hivi wewe? Mbona zingua?
Unaniambia hivi?
Ndio.
Nenda kumwambia dada umeniambia hivi.
Amwambie dadi wako kwani atanifanya nini?
Mashavu haya. Ehe. Haya, ligi gani inaendelea?
Huyo hapa mkorofi.
Dada mkanye mdogo wako. We Makodi. Hivi nyinyi kwa nini hampendani nyinyi? Eh? Ile ligi lenu litaisha lini yani? Meli, huyu si mdogo wako huyu wewe? Eh? Mdogo wangu hana heshima, nitamheshimuje yeye? Makodi, usipomheshimu dadako utamheshimu nani? Meli, haya maisha unamuonesha Makodi, ningekuonesha wewe ungefika huo umri ulionao sasa hivi hapo wewe. Sipendi. Makodi, mheshimu dada yako kama unavyoniheshimu mimi, na Meli mheshimu hivyo hivyo. Meli, mpende mdogo wako. Usipompenda wewe nani atakayempenda huyu wewe?
Alivyo.
Sitaki tena huo upuuzi uendelee tena. Sitaki, nitachanganya. Yaani nimetoka huko maisha yananifuruga na kuja hapa nyumbani na nyie pia mnanichanganya changanya nyie. Tawazabua. Sinichanganye kabisa. Pendaneni. Hichi kilichojitokea basi sitaki kijitokee tena. Wewe ingia ndani. Wewe nenda kanifuatie vitu vyangu kwa mua.
Ilo alioni hata haya eti chizi. Chizi anakupa nini bwana wewe? Nenda zako.
Najuta najuta kutenda mama yeye. Aya
Nakupa sana pole ndugu yangu.
Pole kwa ajili ya nini?
Wewe jua kila kinachoendelea mimi nimeshakijua.
Hivi mzee Mlisho, wewe utaendelea kuamini mambo ya kichawi mpaka lini? Yaani haujawahi kuamini chochote kuhusiana na Mungu. Yaani masuala yako ni kuamini ushirikina, kuamini ujinga wako, kuamini kila kitu. Haya, tunaanza kupeana pole pole pole. Unajua yaliyonikuta mimi? Unajua kuhusu nini mimi? Yaani huu mtaa wote mzima, yaani wewe ndio unajifanya wewe ndio Mungu, wewe sijui ndio nani. Oa. Asante sasa.
Galambila langu.
Wewe nilikwambiaje swala hilo? Na hata nilipohitaji maana ya kuniita wewe hilo jina la Galambila, haukuwahi kunipa maana yake. Alafu bado unaendelea tu Galambila, Galambila, Galambila. Galambila ya nyoko yao.
BAGO imenifika kwa tamaa ilonishika, yeah. Pesa inanizalilisha, najuta najuta kutenda mama yeye, aya
Wewe Tamba, nimekuona na ujumbe ukampe kaka yako Vasha aachane na mdogo wangu.
Yaani leo sitaki shari, siko sawa kabisa. Yaani sikugombana na mtu yoyote. Naomba tusipotezeane muda na tusiharibiane siku.
Kwa kama upo sana sikufikishie ujumbe ili umpelekee kaka.
Samahani bro. Kwa leo bana naomba umwache ndugu yangu kwa ajili yangu. Siku nyingine utamwambia kwa sababu leo ana taarifa nzito sana kichwani mwake.
Umesikia kaka, wewe upate machungu kama unaopata mimi, mdogo wangu namgharamia na kila kitu. Alafu mpumbavu mmoja korokoro na huyo kumchukua tu. Kizembe.
Wewe bwana kama uchungu kazae, alafu subiri.
Unamwona unachokiongea huyu?
Kiamba sio ananichukuliaje? Wewe unaniweza? Alichukua nani mudu? Eh? Yaani nimekuambia leo siko sawa, siko sawa kabisa. Unajua mimi nimekutana na nini huko nilikotoka? Alafu nyinyi babako mpoje? Yaani baba wa mtu mzima nyinyi mpoje nyinyi? Kwa nini mnapenda kumvaa mtu? Wewe mdogo wako mtoto mdogo alifuatwa. Si anajipeleka mwenyewe? Mwache akipeleke.
Lakini Tamba, hebu ufanye naye mambo yaishi bro, kama nilivyokueleza ndugu yangu. Kwa leo mwache
Sasa kamwambia kaka yako, tamuonyesha.
Hivi unanichukuliaje? Wanachukulia unaniweza? Hivi kama sasa unanichukuliaje huyu?
Lakini Tamba.
Sasa subiri nikuonyeshe kama
Subiri. Tamba, usifanye hivyo.
Yaani wewe una bahati na nimekukariri.
Achana naye.
Yaani popote nitakapokuona ama zako ama zangu. Kama na mdogo wako tena una bahati mimi nitakuwa siku mbaya. Utaniache bana na wewe.
Achana naye.
Njoo, njoo. Wewe vipi chafu yangu? Wewe unijui? Umenisahau? Una ugeni na mimi?
Au vipi? Mbona hivyo kibendera kinapepea pepea tu napita pita vipi? Hujaniona au vipi?
BAGO imenifika kwa tamaa ilonishika, yeah. Pesa inazalilisha,